Everybody, my name is Leah and once again tunakutana kwenye Refresh ya Wasafi TV, the only place ambao utapata zile trending stories kwenye entertainment industry throughout both Kibongobongo and international obviously. My name is Leah and stick on to the end.
Refresh.
Beka Title yupo kwenye Refresh leo and straight up ameweka wazi kuhusu kundi la BOB Micharazo kutokusikika because in reality imekuwa almost miaka 3 hatujasikia ngoma kutoka kundi la BOB. Instead tunasikia ngoma kutoka kwa Mr Blue as a solo, kutoka kwa Beka Title as a solo. Vipi kuhusu ngoma ya kundi? What's happening?
Bwana kweli napata lawama nyingi sana kwa sababu bwana wewe ndo unaipiga chorus za BOB, Beka Title, mbona kimya? Yani kila sehemu unazunguka pia. Of course ni kitu ambacho mi pia huwaga kinani sema kama kuna kitu nilimsikia Babu Tale kasema inapofika muda fulani inabidi kila mtu apate kitu chake. Kama unanukuu hiyo kauli Babu Tale aliongea, anakuambia kwamba unapokuwa kwenye kundi afu inakuja milioni 1, afu unapokuwa peke yako unapata milioni 1. Kwa hiyo wale wenye kundi lazima yani kuna vitu vitakuwa vina makelele. Nafikiri ushanielewa. Kwa hiyo mwisho siku tushafanya nyimbo za kundi, kila mtu kafahamika. Ndio maana tukamruhusu kila mtu kwamba sasa hivi unaweza ukafanya solo artist. Na sasa hivi ni mwaka wa 3 tujatoa nyimbo, lakini ukiangalia mimi nakaza, Nyando anakaza, Baisa anakaza. Lakini washikaji wapo kina Gaza, kina Uswege, wote wapo wanafanya harakati bado, nafikiri ngoma zao pia wataziachia soon. Kwa hiyo tumepeana muda, sio kwamba tumegombana, tujagombana, tuko sawa na kila kitu, pia majukumu na maisha ya kifamilia na hivi. Lakini kama tukiamua kurudi na kufanya kazi tunarudi muda wote, hamna ugomvi, sema tumeamua tu kila mtu awe free sasa hivi afanye kama solo.
So, siku hizi industry ya muziki imekuwa kubwa mno na wasanii wanafanya kazi kwa ukubwa zaidi. And we all know msanii kuwa na management strong itakayoweza kufanya kazi kwa upana zaidi na kwa ubora zaidi is the main secret kwa msanii kufanya poa and even become the best. Kwako wewe kama Beka Title, unawezaje kuhandle kila kitu alone bila management ukiwa kama msanii?
Namshukuru Mungu kwanza ni famous pia najulikana kila sehemu, kwa hiyo ma DJs, social network zote, social media, kila kitu zinanifahamu. Kwa hiyo siwezi nikasema kwa sababu kipindi hiki sina management ndio swala eti kusema mimi tu eti nikae kimya mpaka nimsubiri. Hata hiyo management wadau wenyewe waweze kukufuata bila kuona umefanya kitu gani tukufuate. Sawa, Beka Title unaweza kuwa unajulikana upo, lakini hujafanya kitu kwa muda mrefu. Kwa mwisho wa siku mimi nasema ni ngumu ndio kwa jeshi la mtu mmoja kupambana mwenyewe, lakini pia inabidi usubutu, kwa sababu unavyokuwa unapambana wewe mwenyewe pia pale wadau ndio wanajitokeza. Ndio sasa Beka Title unakuwaje sasa? Sasa hivi una management, hem tukae chini tufanye 1 2 3. Kwa kila kitu kinawezekana, lakini bado kuna ugumu ambao ni asilimia fulani ambao ugumu upo sana. Lakini hutaki kusema tu kwamba da ndio hivyo bwana, si vitu gani, haitakiwi. Yaani mwisho wa siku inabidi tu upambane, kwa sababu muziki ni safari. Mimi nilipotoka na hapa nilipo ni story ndefu na nimepitia vitu vingi. Kwa mwisho wa siku nasema hata kama leo sipo kwenye management, kesho nitakuwa kwenye management.
Refresh.